Ngoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Alright, ladies and gentlemen, Geoffrey Walei yule junior secondary school teacher mwenye aliweza kuua mpenzi wake kwa jina Abigail Chepkemoi huko maeneo za Sotik, Bomet County, ameweza kupatikana pia yeye akiwa amejitia kitanzi katika kaunti ya Baringo, maeneo za Eldama Ravine. Unaona, huyu school teacher, ladies and gentlemen, alikuwa anafunza shule ya Murkan, sijui kama mnanipata. Lakini sasa ile jambo lenye na ambalo guys limeweza kushtua watu ni kwamba huyu mwanaume guys alikuwa ameoa bibi na alikuwa na watoto, unaona. So huyu mwanaume guys, na hiyo pesa kidogo ya ualimu, badala asaidie nayo familia yake, yeye bado alikuwa na mipango za kando, alikuwa na mipango za kando, unaona. Imagine huyu girlfriend mwenye ameua, inasemekana ya kwamba huyu mwanaume guys, kuna loan alichukuanga ndio ili aweze kusukuma huyu msichana na mlango ya nyuma aweze kuchukuliwa kwa kazi hiyo ya uaskari, unaona. Na wakati huyu msichana alienda training akamaliza na akaweza kukuwa deployed huko hivyo Sotik kwa prison, huyu msichana ni kama alikujanga sasa akapata mwanaume type yake, unaona. Sasa akaona sasa huyu Geoffrey Walei tena si type yake, unaona, huyu ni bwana ya mtu na yeye haezi akadate bwana ya mtu, unaona. So inasemekana akaanza kuavoid huyu Geoffrey. Geoffrey naye akaanza kufanya uchunguzi na akagundua huyu mwanamke Abigail anamuavoid kwa sababu amepata mchumba mwingine, unaona. Sasa huyu mwanaume akaanza kumpangia njama, akaanza kumpangia njama, akaanza kumpangia njama, unaona. Na wakati alipata wakati mzuri, ladies and gentlemen, aliamua kumuua na alimuulia kwa nyumba yake. Na alipomuua, ladies and gentlemen, akachukua simu ya huyo msichana akaingia kwa WhatsApp group ya kazini mwao, akaposti picha ya huyo madam akiwa amekufa, na akaposti picha nyingine akiwa amejipiga selfie na hiyo maiti ya huyo madam, na akaandika hapo ujumbe ya kuonyeshana ya kwamba nimemaliza na hakuna kitu mnaweza nifanyia. So ladies and gentlemen, hiyo jambo my friend ilifanya admin wa hiyo WhatsApp group akadelete hizo picha, lakini kwa bahati mzuri already kuna watu walikuwa washajisambazia hizo picha, na ndio kwa maana mnaona tulimanage kuzipata. Unaona, sasa baada ya mwanaume kupost hizo picha kwa mtandao, ni kama aliweza kuflee away na polisi wamekuwa wakimtafuta, lakini ukiangalia ile kaunti yenye amepatikana akiwa amejitia kitanzi ni tofauti na ile kaunti yenye aliulia mpenzi wake. Unaona, wanawake, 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 tunashindanga tukiwaambia hapa, my friend, kama unapenda maisha yako avoid pesa za mwanaume. Kama unajua kabisa kabisa huyu mwanaume hauta end up na yeye, hauta end up na yeye. Hawa wanaume, wacha nikuambie, ndio mwanaume aamue kutoa pesa zake asomeshe mwanaume. Hawa wanaume my friend, ni wale wanaume wenye na ambao akili yao ni kidogo. Kwa sababu tell me how huyu mwanaume aliwacha bibi yake na watoto, badala akope hiyo loan afungulie bibi yake biashara, amuelevate, yani wa grow. Yeye aliamua kuenda kuinvest kwa mwanamke mpango wa kando. Like seriously guys, like seriously. Niambieni hii ni uongo. Hizi ma news ninasoma kwa mtandao hizi, niambieni ni uongo, kwa sababu I can't believe what I am reading huko kwa mitandao. Kwa sababu wenye wanaandika guys, wanaandika paka na picha ya bibi ya huyo jamaa. Kama wanadanganya, then walipataje picha ya bibi yake? Walipataje picha ya bibi yake? Alafu pia niambieni, mwanaume anaweza pendaje mpango wa kando kuliko watoto wake? Uue mpango wa kando alafu uende kujiua bila kufikiria Watoto wako watabaki namna gani duniani? Haje haje. Huyu mwalimu inasemekana ni mwalimu wa junior secondary school. Nimeweza kuona mpaka watu wenye walisoma na wao wanasema ya kwamba huyu alikuwa comrade mwenzao huko Narok katika Teachers College School mwaka wa 2011. Sasa you can imagine 2011 wakasoma mpaka huyu jamaa alikuja kumaliza kole 2013. Sasa you can imagine from 2013 ndio wanakuja kumuona kwa mitandao akiwa ameua na pia akiwa amejiua. Oh my God, oh my God, ladies and gentlemen, hiyo ni embarrassment kwa yule bibi mwenye na ambaye alizalianga huyu mwanaume. Yani huyo bibi hata hana value yoyote, yani ha mean anything kwa maisha ya huyo mwanaume. I mean anything kwa maisha ya huyo mwanaume. Hata watoto wenye walizaa na huyo bibi hawakukuwa na umuhimu wowote kwa maisha ya huyo mwanaume. Unajua hata mwanaume angekuwa ametoroka alafu akamatwe akiwa mafichoni, hiyo ni kitu ingine. Lakini my friend, umejiua asifu. Huyo dem mwenye amesababisha ukajiua ni yeye tu ulikuanga na yeye maishani peke yake. Like seriously, kuna watu wengine my friend huku nje na mapenzi. Hii ni mapenzi ama hii ni ujinga my friend? Hii ni upumbavu ama hii ni nini? Like seriously. Wewe ni mhanyaji na hutaki mpenzi wako ahanye. Wewe kama ni mhanyaji uko na bibi na umeamua kumhanya na huyu mwanamke, naye huyu mwanamke unapompata pia hata yake hanya, elewa, elewa ni jambo la kawaida, elewa ni jambo la kawaida. Oh my God, elewa ni jambo la kawaida. Sasa you can imagine familia ya huyo Abigail Chepkemoi wamepoteza mtoto wao, mtoto mwenye walikuwa wanategemea, ameweza kukufa kifo chenye ni cha aibu sana, kifo chenye ni cha aibu sana. Jamaa alimdunga dunga visu, akamdunga na bado akapiga na yeye picha, akapiga picha ya selfie na hiyo maiti. Imagine, akapiga selfie msichana akiwa amekufa, akamwambia if I can't be with you no one else will. Like seriously, who does that? Who does that? Mimi hata nilikuwa nashangaa hiyo confidence yote yenye huyo mwanaume alipost nayo hiyo video kwa group na akaandika hiyo ujumbe yenye aliandika, alitoa wapi? Kumbe my friend, jamaa alikuwa already ashapanga hata yeye pia anaenda kujitoa uhai, alafu akaenda kwa kichaka my friend, kwa msitu kujitolea huko uhai. Hata ni bahati alionekana huyo jamaa angeozea kwa hiyo muti na anguke chini. Yani my friend, kwa msitu my friend, mahali ambapo hata watu hawaishi. Sijui nani alikuwa anapita pale, sijui ni hawa watu wenye wanachunga ng'ombe ndio walikuwa wanachunga ng'ombe wakapata mwili ndio wakaita polisi ama namna gani. Vitu zingine guys zinauma, zinauma sana. Hizi ni bad news zenye na ambazo guys zimeweza kufanyika katika nchi yetu ya Kenya. Wanawake wenye mnanisikiliza, tutazidi kuwakumbusha, kama unajua kabisa kabisa hauwezi ukapenda mwanaume utakaposikia ameoa, please wachana na pesa za mwanaume. Usiwahi kukubali mwanaume kukulipia shule ama kuinvest kwa career yako ukijua kabisa kabisa hauta end up na yeye. I am telling you. Ni vizuri before fall in love na mtu, make sure ni yeye ndio Mungu amepanga mkuwe na yeye. Kwa sababu my friend, kuishi na mtu ama kupeana maisha yako kwa mtu, hiyo ni kurisk. Hebu imagine mimi Jackson niko hapa, ninaringa, ninajipiga kifua, na ili hali mpenzi wangu mahali penye hako, yeye hiyo mwili yake ajijali, analala tuna wanaume ovyo ovyo, alafu mimi ninaenda ninalala na yeye bila kujua ya kwamba ameambukizwa ugonjwa. Kwa hivyo hii inatuonyesha ya kwamba unapo fall in love na mwanamke, make sure ya kwamba huyo mwanamke unamuamini na huyo mwanamke pia akuamini, kwa sababu hiyo mwili yake ni yako. Akienda mess na hiyo mwili huko, Ni wewe ana mess na wewe. Unaona? Maisha yako iko mikononi mwa huyo mpenzi wako. Unaona? Mimi ninaongelelea hao wanaume wenye huwa wanalala na wanawake bila protection, ndio ninaongelelea. Wewe unaenda unachukua kitu yako unaenda kuingiza kwa mwanamke, mwanamke mwenye hata hujui. Na wewe mwanamke unaenda unapea mwanaume mwili wako, mwanaume mwenye haujui, unamtrust na mwili wako. Mwanaume mwenye na ambaye pia akienda huko nje pia ataenda pia alale na wanawake wengine. Wewe uko hapa unajipaka makeup, wewe uko hapa unashuka nywele expensive, unaweka makucha fake, ukiringa, ukipost kwa mtandao mapicha ukiringa, without knowing ya kwamba mtu mwenye na ambaye una date ndio atadetermine furaha yako ita last muda upi. Like seriously guys, hebu mwanawake mjifikirie, hebu mjifikirie sana. Huyo mtu mwenye una date, je, ana worth hiyo mapenzi yako? Ana worth hiyo mapenzi yako? Wewe mwenyewe unajua kabisa kabisa huyu mwanaume ako na bibi na wewe unakubali akudate. Mwambie hapana, mimi I am not ready. Mimi I am not ready. Hizi nyege siku hizi my friend, nimekuwa nikiona hata wanawake siku hizi wananunua hizi toys, wanajisatisfy nazo. Hizo toys inasemekana my friend hata ziko na nguvu hata kuliko hata wanaume wengine. So mwanamke anapiga tu hesabu, anaona kuliko nikufe ama niuliwe na vile nakuanga na nyege mingi, wacha nitafute vitu zenye na ambazo zitanitoa nyege. Kuliko my friend uende utumie pesa za mwanaume, mtoto wa mtu, alafu baadaye huyo mwanaume ushindwe kukaa na yeye. Mwanaume naye aone ulimtumia vibaya, aamue kurevenge. Sasa ona maisha ya huyu msichana imeenda hivyo, ona tena maisha ya huyu mwanaume imeenda namna hiyo. Sasa wenye wanaumia hapa ni watoto wa huyu mwanaume. Geoffrey, umeni disappoint sana. Umeni disappoint sana. Watu wanasema wewe ni Muluya. Message zenye ulikuwa una text watu pia zinaonyesha ya kwamba unaongea Kimaragoli. Lakini hapana guys, let me tell you, ndio ili ukose kulala na wanawake my friend, ni lazima ufast. Unaona vile mtu wanga anaamua kufast, anaamua sitakula kitu yoyote mpaka saa fulani. Pia vile vile wanawake ni hivyo hivyo. Hakuna mtu mwenye ashawahi kukufa kwa sababu ya kutolala na wanawake. Kiu ya ngono my friend haiwezi kafanya ukufe. So please wanaume, tafadhali tujaribu kujifundisha kujistiri. Hii mambo my friend ya kuenda tunalalalala tuna wanawake ovyo ovyo, tujaribu kuacha. Tujaribu kuacha. Please, heri hata ukufe na nyege wasemange uende mbinguni, Mungu akuulize Jackson, ni nini kimekuleta hapa? Mwambie Mungu, mahali nilikuwa sikutaka kulala na wanawake. Unaona, kwa sababu mimi niko na mpenzi wangu na ako mbali. Sikujua ya kwamba ninahatarisha maisha yangu na nikapata ugonjwa yenye na ambayo imesababisha nikakufa. Wacha mkuwe na hiyo conversation na Mwenyezi Mungu. Lakini huwezi enda kuambia Mwenyezi Mungu ya kwamba mimi the reason why nilikuwa nalala na wanawake kiholela holela ni kwa sababu nilikuwa nina avoid cancer sijui ya makei. Unajua, let me tell you, hivyo ndio wanaume huwa wanasema. Hivyo ndio wanaume huwa wanasema. Hata yule nabii Andea, ule Pastor Andea ama ni Ndea, yule mwenye alipatanga accident akakufa akiwa na mwanamke fulani kwa gari. Huyo pastor inasemekana alikuwa wa miracle. Alikuwa anaombea watu wanapata watoto miracle. Kumbe ni yeye ndio alikuwa anazalisha hao watoto mama zao. Alafu anawaambia waseme ni watoto wa miracle. Na akisema hivyo watu watasupport hao watoto kila kitu, kwa sababu watu watadhani ya kwamba ni watoto wa miracle. Lakini baadaye alikujanga akajulikana na alikuwa anaishi majuu na akadipoti wangu akakuja Kenya. Kwa hivyo ladies and gentlemen, hizi kanisa pia zenye mnaenda pia msiziamini, usiamini mtu, usiamini mtu, usiamini mtu. Niliona juzi Harrison Ng'ang'a yule pastor yule wa ile kanisa kubwa ya CFF Hata yeye pia vile vile niliona ameanikwa kwa mtandao. Hebu nitafanya review ya hiyo story pia vile vile, nitachambua hiyo story niwaletee. Niliona lakini kwa sababu ya time nikasema wacha tu kwanza nitulie, nijipatie tu time kwanza, nitaifanya. So nitakuwa nila revisit pia vile vile. Kwa hivyo wale watu wenye mnadhani ya kwamba hawawezi wakafanya hizi vitu, wanafanya. Unaona? So hii tu ni kuwakumbusha ya kwamba wewe mwanamke mwenye na ambaye unanitazama, wewe mwanaume mwenye na ambaye unanitazama, tafadhali please protect yourself. Wacha hizi maneno zenye unasikia huko kwa mitandao. Protect yourself. Protect yourself. Usiende tu huko nje ukifunulia tu wanaume miguu, unaona? Na wewe pia mwanamke usikuwe unasikiza kila kitu yenye unasikia. Wewe mwenyewe uamuzi wako ndio wa maana. Uamuzi wenye na ambao unafanya ni wewe mwenyewe unafanya. Kwa hivyo ukimake bad decision, shauri yako, usiwahi laumu mtu yoyote, unaona? Lakini langu tu ni kukuja hapa na kuwafunza. Kwa hivyo kama kuna mtu ananisikiliza na kuna mtu ananiamini yale mafundisho yenye na ambayo huanga ninafundisha, wewe endelea kuyaamini, na yule mwenye na ambaye aamini yale mafundisho yenye huanga ninafundisha, ole wako. Unaona, ole wako. Wacha tuhesabiane masiku, alafu huko mbele tutaweza kujua itakuwa namna gani. Lakini ni hayo tu kwa sasa. Mimi sina mengi. Wacha familia za hao wenye wamekufa guys, tuweze kuwapatia moyo, tuweze kuwafariji na tuwaambie poleni sana kwa kupoteza wapendwa wenyu, kwa sababu hamukutarajia ya kwamba mtapoteza wapendwa wenyu kwa njia kama hiyo. Unaona? So sijui maoni yako ni gani we mpenzi wangu mtazamaji mwenye unanitazama, sijui una yapi ya kusema, ningependa kusikia maoni yako. So please let me hear what you have to say about this. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa. Mwah.
Usitumie pesa ya watu kupanda. Ukifika mahali uanze kuongea mbaya. Naongea na wewe. Sizungumzii kuhusu huyu msichana. Nazungumzia kuhusu reality that is in the church today. Young girls chasing after people's husbands. Am I speaking of something that I'm only seeing or what? Mokwane na nje nitawachapa. Am I speaking of something that I'm the only one who sees? Married men running around with young girls right in church. And no one speaks about it. The minute you speak about it, they will say this, like I saw on social media, ati it's just because us, we have not been caught. So we shouldn't speak because us, we have not been caught. Ours is coming. You're wrong. Huyu Mungu unayemuimba, huyu Mungu unayemuhubiri, mbona usiamini ana nguvu ya kukulea wewe mpaka kufikishe mahali anataka ufike? Mbona ukimbie na mabwana za watu? Ni nyinyi naongelesha? Si mumekaa hapo? Hii ni soft life gani unataka tu kwa jasho ya wengine? Nataka ujue iko wanaume ukiwakula ni kama Ukristo yao kidogo inarudi. Kwa sababu hata yeye wakati anakukula ana Ukristo. Lakini in the event utachomoka, ni kama anakuwa na Ukristo kidogo, anasema ni sawa, wacha achomoke, kitampata mbele. Iko mwanaume hawezi entertain hiyo ujinga. Mtakufa wote pamoja. So ukikula vya wenyewe, kula ukijua iko na consequences. Again, I repeat, I'm not speaking about that girl, I'm speaking to you. Ukijua unakula vya wenyewe, particularly vya mume wa mtu, na mke wake ako mahali anasumbuka, analia watoto wake, analia chakula, ametelekezwa, mume anakimbia na ndogo ndogo hapa ingine yenye inahubiri, itakufikia. Hata wewe tutakupeleka Kenyatta. Na usitusumbue ati hatukukuja kukuona.
Yesterday I say it leaves a lot of questions answered. And one of those things we get to understand is that yes, we have a people in the house of God, but their minds and hearts are deeply rooted in the what? In the world. Deeply rooted. The world is so magnetic to us. The world is so attractive to us. We don't see anything good in this our space. There's so much fun in the world. But again, we are still struggling to do mission in that state. It is not possible. I can tell you for a fact. We are unable to look at things in light of eternity. Once you're rooted in the world, you don't see eternity in the view. We are more focused on the temporal, the here and the now, which makes it so impossible to stand separate from the world. And because we are not distinct from the world, action is impossible. For we have nothing new, nothing superior to offer. Can I repeat that? The fact that we cannot see things in light of eternity, we become so focused on the temporal things, the here and the now, not the hereafter, which makes it impossible to stand separate, to be distinct from the world. And because we are the same as the world, what kind of action do you think you can take to the world when you're the same? Nauliza wewe, kama tunafanana na walimwengu, how are you supposed to impact the world when the difference between them and us is zero? What is it they see in us that would attract them to us? Are you listening to me?